Saizi ona watu wa Mlima. Mliamka 2000 per liter ya maziwa. Huyo si muongo, huyo ni mtu mgonjwa. Au sivyo? Ama watu wanasemanga nini jamani? Eh? Huyo ana shida. Mtu ambaye anaona ng'ombe ni muhimu kushinda binadamu. Mabilioni zitumiwe kuchanja ng'ombe, kuvaccinate ng'ombe. Na we una njaa hapa bila kazi. Umekuja tumekaa na we pamoja hapo upate basari. Jamani, hii nchi tunaelekea wapi? Mtu alikuwa mtu mcha Mungu, sasa hii ni mtu ndio ako na mapepo na anaita binadamu mapepo. Wangapi wana support Zakayo hapa? Hebu nisikuone hapa. Lakini Zakayo ametudisappoint. Juu huyu mtu venye aliingia, aliingia kama hustler. Hata sisi tulikuwa tuna campaign against him, lakini alikuwa mtu strong na alikuwa na ujanja. Sasa ile ujanja ilienda wapi jamani? Sio ndio ujanja yenye nafaa tumie kubadilisha maisha ya watu? Juu saizi yeye ndio rais mpaka 2027. Lakini sasa hii amejiwahi noma kabisa. Wananchi wana njaa, wananchi wana shida, gharama ya maisha iko juu, taxes bado ziko juu, shule wazazi hawawezi afford, hata shule ambayo inafaa imekiwe free. Kama primary school ilimekiwa free, secondary na university sinafaa iwe free. Saizi kienda kwa hospitali, wamama wanakufa hapa, enda hapa hata Mama Lucy hapa, wababa wanakufa hapa, vijana kila siku. Hii Mama Lucy inafaa ifungwe. Hii sio hospitali, ile ni death trap. Hakuna haja ujenge building nzuri lakini ndani imeoza. Watu wanakufa, watu wanaenda pale, hata usipokuwa hata na 1000. Kuna msichana alikuja kwangu, ni venye nilienda kuona mgonjwa hapo, mtu wetu mmoja huko, msichana mdogo ambaye ako form 2 alikuja akaanza kulia hapo, mamake wameleta mamake hospitali, mamake ana bleed damu, anaambiwa alete 1000 kwanza ndiye ashughulikiwe, na amelala hapo. Hata nilikuwa nauliza daktari, hii ni nini? So hakuna haja kujenga building nzuri upake rangi na ndani imeoza. Watu wanapelekwa pale, watu wanakuwa maiti pale usiku mchana. County inasema imenunua dawa, dawa kuna inanunuliwa hapo. Wamefungua chemist hapo tu nje, wanakuandikia dawa, wanakuambia enda hapo nje ununue, na ni chemist ya watu wa county. Na nyinyi wa mama mlichagua governor juu yeye ni mrembo, juu umeona dimples. Unajua hii mambo ya kura hii inashangazanga sana jamani. Eh? Jamani, sasa si imewaramba? Governor sasa mmemwambia yeye ni mrembo, anaenda TikTok, anauliza kama amepaka poda, mara ameweka mafilter. Si yeye ndiye alikuwa anasema hizo vitu TikTok. Huyo ni mtu ana nia ya kufanyia watu kazi. But shida pia kama hujawahi lala njaa. Kama hujawahi lala njaa, mtu akikwambia analala njaa, huwezi jua kulala njaa ni nini. Atafikiria we ni mnyama. Kama hujawahi kosa karo ya shule, mzazi hapa akikwambia mtoto amefukuzwa shuleni, huwezi jua kosa karo ya shule ni nini. Kwa hivyo wananchi wangu, watu wangu, tukichagua viongozi, chagua kiongozi, si lazima umpende huyo kiongozi, but chagua kiongozi ambaye unajua ako competent, anaweza fanya kazi. Si hiyo ni sawa? Tusiende kwa ballot juu kabila yangu ako pale. Tuone kabila ndio umeweka juu kabila yangu. Hiyo itakumess kabisa. Kama we ni Mkale hapa ulichagua Ruto, utamuona siku gani? But kama angekuwa competent, mchague hata kama utamuona juu atafanya kazi. Lakini kama sio competent, hakuna haja kwenda kwa debe useme kabila yangu. Kabila yako ni yule jirani wako ambaye unamuona, ambaye anaweza kukusaidia. Wakati wa matanga hakuna ukabila. Wakati wa njaa hakuna ukabila. Wakati wa shida hakuna ukabila. Lakini wakati wa kura sasa ukabila inakuja.
Saizi ona watu wa Mlima. Mliamka OCS mama yetu ako hapa. Asante.
Wanamiango oye. Oye. Mmemwona babu? Mmemwona hapa? Ako karibu? Mmesikia vile amewaambia? Si hiyo ndio tutafuata? Ama tayari mambo mengine? Ila ametuibia, wacha tu tukae na mtu wetu vile yako, sawa? Si ndio? Kwa hivyo sisi hatuna mengi, ni kusema kwamba tutakuwa na Christmas hivi karibuni, tumeanza holidays. Tutakuwa na mambo ya security kila pahali. Tutawasaidia na make sure kwamba kama kuna incident imefanyika pahali mtatuelezea ili tuwe karibu tuweze kuwasaidia, si ndio hivyo? Si ndio? Sisi tutawalinda mpaka mwaka mpya. Mheshimiwa atatusaidia mahali ataweza. Kutoka hapo tutaona mahali tutaenda, si ndio hivyo? Si ndio? Okay. Na hapa tuko na teacher wa hapa. Si atakuja tusalimie? Mwalimu mkuu wa hapa akuja tusalimie, atuambie kama tuko mbaya kwake ama tuko sawa sawa.
Mgeni wetu wa leo mkuu, wageni wote, wazazi, wanafunzi, hamjambo? Hamjambo? Mko na furaha kwa sababu ya nini? Mheshimiwa ametaja masomo, barabara. Hiyo ndio mimi nimesikia. Wewe umesikia nini? Masomo na nini? Nimechagua hizo kwa sababu inalenga kila mzazi na kila mwanafunzi. Si ni sawa hiyo? Tuendelee kumwombea ili aweze kukamilisha yale ambayo anaona inafaa kwa mwananchi. Nasi pia Mihango utukumbuke. Tuko na madarasa mawili yanasomea hapa, grade 5 and grade 1. We are lack of classes. We don't have enough. Wanafunzi wamefinyana hapo. Grade 7, they are supposed to be 4. We have 3, so they are over 80 per class. Otherwise, we thank him. Hayo madarasa mnayaona hapo matano ni yake. Tumpatie makofi. Yes. Na pia tunaendelea kuomba mengi kwa sababu kama shule hatujatosheka. Mnaona hapo hatuna wall, tuko nayo. Tuko na wanafunzi pale special unit iko hapo. Hao wanafunzi wanataka kulindwa vizuri sana ili kuna wale wanakimbia. So tungependa wote walindwe vyema. Tunaomba wakienda mbele watu waangalie hao wanafunzi, na pia kuna mahitaji mengi, nitamwambia polepole. Asante sana.
Asante sana mama.
Asante, asante.
Asante.
Si mmesikia vile mheshimiwa amewambia kuwekwa elimu tutaendelea, si ndio? Tuko na OCS wetu amekuja.